Ehe, bibie, unataka nini? Nikusaidie nini? Sijakufata wewe, nimemfuata mume wangu. Nahitaji kuongea na mume wangu. Wewe una mume hapa? Ninaye ndio. Mzee Musa ni mume wangu kihalali kabisa, hajanipa talaka. Na kama hajakwambia, jana usiku nilikuwa naye usiku kucha. Kwani hajakwambia au? Fatma, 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 nakuita mara tatu. Kaa mbali na hii nyumba, kaa mbali na mume wangu. Ulijifanya mjanja eti utaweza kunibia mwanaume. Una ubavu wewe, changu doa. Ha. Naomba uondoke, naomba uondoke. Hakuna mwanaume wako hapa na hakuna mume wako hapa. Please. Jidanganye, nipo jikoni nampikia mume wangu. Akiamka atakuta chakula changu tayari. Samani we anti, unafanya nini jikoni kwetu? Maskini, toleo la mwisho kabisa la wake wa mzee Musa, na unaniuliza maswali ya kipumbavu. Yaani katika wanawake wa mzee Musa na wewe upo? Hmm? Ulisaidiwa tu kustirika hapa, lakini uendani wala udeserve. Nipo kumpikia mume wangu. Niwe toleo la kwanza, niwe toleo la mwisho, lakini mimi ni mke wa mzee Musa. Wewe je, ulipewa talaka kwa ajili ya kufumaniwa tena na kibenteni? Unafanya nini hapa na kuuliza? Napika, nampikia mume wangu. Alafu kwa taarifa yako, sijapewa talaka na sijaachwa na siwezi kuachwa. Huyo mume wako jana nilikuwa naye usiku kucha. Nilikuwa naye. Endelea kutoa macho hivyo hivyo kama umebanwa na mjusi. Sasa mimi ndo Fatma. Nenda kamuulize mume wako kama ameniacha ulaa.
Mke mkubwa, mke mkubwa. Huwezi amini. Fatma kule jikoni anapika. Anapika? Yeye kama nani? Yaani we acha tu. Unajua nimeshangaa sana. Yeye anajiamini kabisa. Anasema anampikia mume wake eti. Una uhakika lakini Mwanahamisi, maana wewe sikuamini kabisa, una maneno maneno. Sio hayo tu mke mkubwa. Yaani nakwambia. Hey, kasema kwamba yeye ni mke halali wa Mr. Musa na hajampa talaka, kwa hiyo yuko kule jikoni anapika. Alafu kitu kingine sasa. Kasema kwamba jana mzee Musa hakurudi nyumbani. Anasema alikuwa naye usiku mzima, huwezi amini. Yaani sisi tuko huku tunafikiria mume wetu amepata matatizo, lakini kumbe alienda kwake. Yaani hapa nakwambia ni kama tumefanya kazi bure. Asa huyo Zai, hawa watu lazima warudiane. Anavyojitapa sasa. Kwani mke mkubwa, kweli talaka imetoka au we? He, naenda huko huko jikoni, siwezi kukubali. Alafu na mzee Musa situchezee. Atuambie kabisa. Jamani, au Zai kajichanganya nyie, unajua siamini. Tena isitoshe, he, kaenda mpaka chumbani. Sijui amebibizana na Zai, nikamwona huyo jikoni, nakwambia hapa alikuwa na kanga zake mayai. He, yaani mzee asituchanganye kabisa. Yaani leo inabidi tujue mwafaka. Yaani nilikuwa nakuja huko huko chumbani. Ehe, niambie shoga yangu. Mbona nasikia bibi yuko kule jikoni anajipikilisha? Kaniambia kwamba anaenda jikoni kupika. Ina maana ameenda kweli? Yaani huyu Fatuma kweli mnazo, anajizima data. Sio kujizima data tu. Nasikia jana alikuwa na mume wako usiku kucha. Umwite yule mzee Musa humu ndani atupe solution ya hili. Mimi mwenyewe nimemuuliza kwa kweli. Kaja hapa kanitambia, kaniambia, na mimi nikaenda kamuuliza huyo bwana huko ndani. Mwanaume anajiumauma tu, hana la kusema. Upo.
Yaani hapa nakwambia nimemwambia tupo huku tunamsubiria aje kikao atuambie kabisa Fatuma ni mke wake au sio mke wake. Mimi niko kule sebuleni namsubiria. Maana huyu bibi yuko kwa jikoni anapika. Na sijataka hata kumfuata maana siwezi kuunguza mtu na mafuta sasa hivi kabisa. Namsubiria mume wake aje atoe tamko. Mume wangu, ungekuja kwanza mezani ule chakula nimekupikia. Nini? Mume wako yupi? He? Wewe Fatuma una wazimu? Ni kwamba nimesikia vibaya au? Mume wangu? Si ulishachika wewe? Bora uulize wewe Zai, maana mimi nikiuliza sasa hivi. He, aya, we baba, tuambie. Huyu ni mke wako au sio mke wako?
Mume wangu, naomba unisamee.